Investment ambayo imefanyika jana ni kubwa sana, lakini hujatutajia numbers, digit ngapi pale, yani ukiangalia kwa namna, kwa sababu wewe ndo muhusika mkuu na imani uko unatumia mzigo bwana, fanya hivi, kuna kitu fulani kimepungua, ongezea hiki na nini. Budget ilikuwa
Unajua kama anavyosema kwamba tulichukua idea kwenye Mad Max. Sasa tuliiga idea zote yani. Umeona labda kuna mtu wa makeup ni wa makeup tu anadili na watu, kuna mtu wa mavazi ni wa mavazi tu, kuna mtu wa magari ni wa magari tu, sijui kuna mtu wa stika ni wa stika tu, hivyo. Kwa kila mtu akawa na bajeti yake. Kwa hiyo yeye anaenda bana anapeleka invoice yake pale, anapewa bajeti yake hivyo. Kwa hiyo mimi nilikuwa kwenye bajeti ya magari. Kwa hiyo kwa jinsi tu nilivyokuwa naona invoice zinavyoenda, na nikiangalia na pesa ambayo mimi nimelipwa nikaona hivyo, lakini sisi kujua total ilikuwa ni shilingi ngapi, lakini ni hela nyingi sana.
nyingi sana. Mimi naomba niambie kile kipande ambacho Mbosso kilitrendi kabla hata hii video haijakamilika, kama aliteleza hivi, na kwenye ile video nimekiona kwamba pale alikuwa anataka kuruka na nini, kuna hiyo pia umehusika,
Yeah, yani tumehusika, yani clip nzima tumeshoot siku zote, tunashoot yote, tumehusika kila sehemu, lakini kile kipande ilikuwa ni kwenye meli pale. Yeah, alikuwa anakimbia kwenye meli ili aweze kuruka. Baada ya mazombi ya kuwa amemkimbiza amekosa sehemu pa kukimbilia, kwa hiyo ikabidi aruke kwenye maji. Sasa wakati anakimbia kwenda kuruka kwenye maji, mara ya kwanza aliruka vizuri, lakini mara ya pili director akasema ile clip mbona kama haijakaa vizuri, arudie. Sasa wakati anarudia, kumbuka tayari alikuwa na maji. Kwa hiyo aliteleza pale, badala ya kuruka akateleza, ndo kile kipande kikawa kimetrend. Yeah.
lakini hakuumia pale.
Aliumia mguu kidogo, lakini unajua ni kitu alikuwa amekamia, hii alikuwa ameikamia kweli kweli. Kwa hiyo hata maumivu hakujali, alitakiwa